Wewe unaongea hivyo kwa nini?
Wakristo,
Yaani sijui.
Si kwa nia mbaya jamani. Si kwa nia mbaya.
Vizuri kabisa.
Ukweli inauma.
Sasa
Lakini pia kumwambia mtu ukweli huwa kunamfanya mtu kuwa huru.
wenyewe unaongea au nini?
Yaani nawezi naongea vizuri.
Unajua, mngekuwa mnawasikiliza hawa mapasta wasomi hawa, kuna baadhi ya vitu vingi sana vingebadilika na mngebadilisha mienendo yenu ya kuendekeza vitu vya kipumbavu, vitu vya kijinga. Yeah, sometimes kuna mtu anaweza kuzungumza kwamba huyu jamaa anatukana. Hebu msikilize, wasikilize kwanza hao wachungaji wanavyotoa nondo. Alafu tutarejea.
Kanisa limejaa vichaa wengi sana kanisa, vichaa.
Wanaoongoza kwa umasikini makanisani ni wana maombi.
Sema baba.
Shaka, eka, kaba, ele, mambo ya maana wafanyi.
Hili neno sio rafiki. Namba kubwa ya wana maombi ni maskini. Ukiwauliza, sisi ni matajiri wa roho, watajiri wa roho. Backup yao ni utajiri wa roho. No doubt about it. Ni kweli wewe ni tajiri wa roho. Utalipa kodi roho, utatoa roho kufanya transaction ya roho kwenda kulipa kodi ya nyumba.
Watu wengi wa kanisa wana changamoto ya afya ya akili. Mental health issue, I'm telling you.
Unaweza kufanya transaction ya roho kulipa ada. Haleluya. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu waombaji wengi wanaamini katika maombi, hawaamini katika vitu vingine vyote. Yaani wao wanastiki kwenye maombi kama ndio kila kitu. But guess what? Hayo maombi unayoyaomba ni lazima yawe yamebeba matendo, kwa sababu maombi ni maneno, na Biblia inasema imani pasipo matendo hiyo imekufa.
Bana, sijui mmewasikiliza vizuri hao. Na sijui kama tumewasikiliza vizuri au unaisikiliza tu kidogo afu na scroll down unaondoka. Nikwambie wewe Mtanzania, shtukeni, kwa sababu hata hao ni wachungaji na hao ndo wenye njia ya kweli na uzima aliyosema Bwana Yesu Kristo mwana wa Nazareth. Achana hao wengine ambao unakuta tu kongo sharaka baba sharaka baba baba sharaka baba baba hacha cha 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 cha. Alafu anakuambia nunua maji ya upako, mafuta ya upako. Mwaka jana mwezi wa 11 kulitokea sakata pale Dar es Salaam la gesi ya upako. Yanatokea Matanzania majinga mpaka anakuambia eti hii gesi haiishi. What for? Are you mad? Hivi lini mtapata akili? Eh? Unamsikia mchungaji anakuambia kabisa kwamba wewe unasema ni tajiri wa roho, mfukoni huna kitu. Ninyi ni mashahidi sana. Miji mikubwa Arusha, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, kwa wachungaji wanaenda wana desturi ya ile wanasema sadaka ya kujiteketeza. Toa zote, Mungu atakupa sadaka mbele. Unatoa zote na akili yako umejifyatua kama mwenda wazimu. Alafu natembea kwa mguu kutoka Msimbazi mpaka Gongo la Mboto. Umbafu. Yaani mnawafanya watu mpaka waishi kama vile ni vichaa. Unamuingiza ujinga mtu. Na yeye kweli anakubali kuingia. Sio njia hizo. Wasikilizeni wachungaji hao. Wasikilizeni wachungaji ambao wana idea na IQ kubwa sana ya kuweza kutatua matatizo ya ninyi wa Kristo mbumbumba ambao wana kichwa wala miguu. Mnaendekeza vitu ambavyo havina maana yoyote. Ha? Yaani uko tayari kwenda uchi kwa sababu tu una Yesu kichwani. Sasa mtakuwa wehu na wala hata Biblia haisemi hivyo. Kama kweli huo watu unazungumzwa upo. Wachungaji nyinyi mnawaingiza mikenke hao waumini wenu hao, moto ni wa kwenu. Mimi niwaombe tu, badilikeni Wakristo, mnatutia aibu kwa Tanzania hii. Na kama ningekuwa rais, haya makanisa yote ningeyafutilia mbali kabisa, kwa sababu hayana utovu wa nidhamu, hayana hekima ndani yake. Badala yake wanawafundisha waumini kuendelea kuamini muujiza bila kufanya kazi. Pumbafu kabisa.
Kanisa limejaa vichaa wengi sana kanisa, vichaa.
Wanaoongoza kwa umasikini makanisani ni wana maombi.